Naitwa Mwalimu Doreen Christiansen. Shule yetu inapatikana Ilalila, Buswelu, wilaya ya Ilemela. Shule yetu imebase sana kwenye masomo ya sayansi, na siku ya Jumanne ya tarehe 30 mwezi wa 5 tutakuwa na maonyesho ya sayansi mahali hapa. Tunawakaribisha sana wababa, wamama, vijana, wazee, karibuni muone. Tumeandaa maonyesho mazuri, kwani tunaamini mtoto anapojifunza kupitia uhalisia, kupitia kufanya haya mambo wenyewe kwa mikono yao, wanajifunza zaidi. Hivyo tunawakaribisha sana. Tumeandaa pia ngoma, michezo, maigizo. Kwa kweli tunawakaribisha, mtafurahia hiyo siku. Shughuli yetu inaanza asubuhi saa 3. Karibuni sana NEBRIX, karibuni sana Ilalila Buswelu.
Lengo la kuandaa maonyesho hayo ni nini?
Lengo letu ni kuonyesha wazazi wetu huko nje au wananchi wenzetu wa Tanzania kwamba watoto hawa sasa hivi tuko kwenye teknoloji na mambo mengi yanatakiwa afanye kwa uhalisia au kwa mikono yetu wenyewe, yani practically. Kwa hiyo sisi shule yetu inavyo base na science, tunakuwa tunalenga wale watoto kujifunza kwa uhalisia, na pia inawasaidia hata wanapofika sekondari, wanapokutana na hili somo la science, inakuwa ni rahisi kwao kuelewa nini kinaendelea, kupenda lile somo. Hata wanapokuwa wakubwa inawasaidia kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwani inawajengea kujiamini kwa kweli. Unaona mtoto anafanya experiment, mtoto mdogo wa darasa la 3 wa miaka 9, inamaanisha mtoto huyu anapokuja kuwa mkubwa hata kwenye biashara zake lazima atajiamini, atakuwa ni rafiki wa mazingira, atakuwa anapenda mazingira kupitia shule yetu hii ambayo inabezi sana, ambayo imelenga sana science. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wazazi, mkaribie mje muone mambo mazuri tumewaandalia, experiments tofauti tofauti, kwa kweli mtaenjoy.
Matarajio yenu ni yapi haswa kwa hao wanafunzi wenu?
Matarajio yetu wanafunzi wetu kuwa viongozi bora baadaye, kuwa wazazi bora baadaye, wananchi bora kupitia mazingira. Tizama sasa teknolojia inatutaka vitu vingi. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa recycling. Hivyo vitu huwezi kuvifahamu kama haujui science au kama haufanyi, yani hauko kwenye ulimwengu wa science. Kwa hiyo matarajio yetu kujenga viongozi bora wa baadaye ambao wanafanya vitu wenyewe, sio kwa kutegemewa kufanyiwa. Kwa sababu hata kupitia masomo ya science au kupitia watoto kufanya hizi experiment za science zinawasaidia wao wenyewe kuwa wabunifu. Unakuta mtoto hata akikua anaweza kabuni mwenyewe kiwanda chake cha mifuko, anaweza kabuni vitu kwamba hizi ni taka ambazo hazitumiki, lakini yeye anakuwa na ule uelewa kwa sababu alipitia kwenye shule kama NEBRIX. Unakuta anaandaa kitu fulani kupitia ambacho kitakuwa kina ubora kwenye jamii kupitia labda zile taka. Kwa hiyo kwa kifupi, matarajio yetu ni kujenga Tanzania bora ya baadaye.
Yule ambaye atafika ategemee kukuta nini na nini?
Kwa watakao kuja Jumanne, wazazi wangu wapendwa, wageni wangu waalikwa, tutakuwa na maonyesho kama nilivyosema mwanzo ya science, lakini pia tutakuwa na sanaa, tuna sanaa, tuna michezo, tumeandaa michezo kwa ajili ya watoto wa wadogo wa baby class, watakimbia na magunia, kuna mchezo wa tug of war, pia tuna nyimbo za asili. Tumeandaa nyimbo za asili, tuna ngoma ya Kihaya, tuna ngoma ya Kisukuma, tumeandaa watoto wanasoma taarifa za habari, tumeandaa michezo, tumeandaa poems. Kwa kweli vitu ni vingi sana. Tunaomba mfike muone kwenye mabanda yetu tofauti tofauti vitu tulivyoviandaa. Wazazi watakuwa wanapita kwenye kila banda wanaangalia watoto wanavyojieleza. Kuna wale nimewaambia hao wanao connect radio, kuna wanao connect vinanda, yani mtoto ana connect kinanda mpaka anafika kupiga wimbo wa taifa. Vyote vinaandaliwa mahali pale. Kwa hiyo tutakuwa tumeandaa mabanda tofauti tofauti. Kuna sehemu watoto wanacheza ngoma, kuna sehemu wanao mashairi, kuna sehemu watoto wanasoma taarifa ya habari, kuna upande tumeandaa uwanja watoto watakuwa wanacheza michezo, watoto kuanzia baby class, tuna ngoma za asili. Kwa hiyo karibuni sana wazazi. Kuna meza za experiments, watoto wana experiment vitu, wanaoandaa oxygen inafomiwa vipi, vyote mtaviona. Karibuni sana wazazi, karibuni sana, tunawapenda. Tutafurahi kuwaona siku ya Jumanne tarehe 30 Hapa kwenye shule yetu ya NEBRIX Ilalila Buswelu, wilaya ya Ilemela. Karibuni sana muone tulivyoandaa, tunavyochukua vipaji vipya kwenye science, ukizingatia serikali yetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan anatamani sana kuona wanasayansi wapya, tukijenga Tanzania mpya yenye science, Tanzania mpya bunifu, na kupitia watoto hao wadogo ndipo tutakapochipua ubunifu huu wa science, wa kuwa tunajitegemea na kuwa Watanzania ambao tuko imara. Karibuni sana wazazi, karibuni sana Watanzania wenzangu, tunawapenda.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.